Assalamu alaikum.
Alaikum salaam shehe, vipi hali?
Nashukuru Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin. Wangu naomba kidogo muda wako ni tukaweza kugiana kidogo mawili matatu, Muislamu mwenzangu, tukapata muda nikaenda kuwafikisha na wengine ujumbe huu wallahi.
Unajua shehe, hii kazi ambayo unaniona mimi naifanya hapa, jana tu mimi nimetoka polisi, ushanielewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe fanya unachokifanya, unachokizungumza wewe kizungumza, kwa sababu mimi huku nikiwa nafanya kazi, ninachofanya kazi hapa sio macho yangu mimi na wewe wala nini, ila ni nini? Masikio wewe. Kwa hiyo endelea, hamna shida shehe. Hapa niko busy kweli.
Mama, ndugu yangu, Muislamu mwenzangu. Yaani imefikia hatua sasa unamuogopa binadamu mwenzako kuliko kumuogopa Mungu, Mungu wetu. Kweli? Nakwambia mambo ya Allah, unaniambia kwamba jana umetoka polisi, na maana hiyo polisi unaiogopa sana. Sawa, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amekwambia wa kwanza Mwenyezi Mungu, wa pili mama yako mzazi, wa tatu ni serikali yako uheshimu. Lakini sio kwa ajili ya Allah Subhanahu. Hiyo serikali yenyewe namjua Mungu ni nani.
Kwa hiyo wewe shehe, unavyoniambia hivyo wewe unamaanisha nini?
Ninachomaanisha ndugu yangu, kama hutaki kunisikiliza mimi, Muislamu mwenzako, nimekuja kukuletea neno la neema, neno la heri, neno la kukufanyia wewe leo huko duniani.
Wewe kilichokufanya ushindwe mimi kunisemesha ni kitu gani wakati mimi nafanya kazi? Wewe ungeongea, wewe umekuja na yako. Ushanielewa? Wewe kuna ulichokijia.
She, kinachofuata wewe kinaonekana kabisa dhahiri wewe ni jahannam.
Sasa basi.
Wewe ni moto. Kama watu wenyewe wewe moto, tena wewe ni kuni. Tusifichane, huu ni wakati wa ukweli na uwazi. Kama unashindwa kumsikiliza Mwenyezi Mungu, mimi nimekuja kwa mjumbe wake, na wewe leo hii unasema polisi unaiogopa wewe, na maana ni moto jahannam.
Wewe unataka kunifanya nini kwa mfano? Sikiliza shehe. Mimi nishavurugwa.
Hebu ngoja usinichukulie, hebu acha usinichukulie.
Wewe shehe vipi? Wewe acha mambo.
Ngoja kwanza, unataka pande zote tupo yani. Sogea. Njoo. Si tuko kwa ajili ya Allah, na ukitaka kuleta zako za kuleta tunapambania kwa ajili ya Allah. Sogea. Njoo. Njoo.
Nitakuja lakini sio
Njoo.